Unasikiliza Ni Habarishe Ni Kuhabarishe ndani ya KhayratTV. Mtangazaji wako Khadija Hassan.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani, habari gani mwana Phoenix Arizona, nawe mwana Afrika Mashariki na yoyote yule ambaye tusikiliza popote pale ulipo, karibu ndani ya KhayratTV, na haya ni matangazo yako yani habarishe ni kuhabarishe, na sasa ni wakati wa kukujuza yaliyojiri ndani ya wiki nzima na yaliyoshika kipaumbele ndani ya nchi. Tuanze na habari za kitaifa na baadaye tuwaweza kujielekeza katika habari za kimataifa na yaliyojiri na yaliyoshika kipaumbele. Hapa ni habari ya kwanza ambayo tuko nayo mezani inazungumzia kuhusu Trump na Kamala Harris watofautiana kwenye vita vya Urusi na Ukraine. Na habari nyingine ambayo tuko nayo hapa ni Trump anasema hatojadiliana tena na Harris. Na habari nyingine ambayo tuko nayo hapa iliyoshika kipaumbele ni mtoto mwenye umri wa miaka 6 amuua mdogo wake mwenye umri wa miaka 2. Na habari ambayo imeweza kushika kipaumbele, wa Marekani watatu kati ya dazeni kadhaa waliohukumiwa kifo katika jaribio la mapinduzi huko DRC Congo. Karibu ni kujuze zaidi, na huu ndio mwanzo. Ungana nami mwanzo mpaka pale nitakapofikia tamati. Na tuanze na habari yetu ya kwanza kabisa kuhusu Trump na Kamala Harris watofautiana kwenye vita vya Urusi na Ukraine. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine zaidi ya miaka 2 iliyopita ulitikisa utaratibu wa kimataifa wa dunia na limekuwa mojawapo ya masuala yenye mgawanyiko mkubwa katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2024. Mgombea wa chama cha Republican Donald Trump na mgombea wa chama cha Democratic Kamala Harris wanatetea mbinu tofauti za kuhusika katika vita na uhusiano wa Marekani na rais wa Urusi Putin. Wakati GOP imezidi kuwa ya kujitenga na Trump katika usukani wa chama, Harris amepongeza juhudi za serikali ya Biden kuimarisha miungano ya kimataifa na juu ya suala la Ukraine. Vyama vimetofautiana zaidi juu ya ni kiasi gani cha msaada ambao Amerika inapaswa kutoa kwa nchi iliyoharibiwa na vita zaidi ya miaka 2 baadaye. Rais wa zamani Donald Trump alijaribu kujenga uhusiano wa kirafiki na Urusi akiwa madarakani, na mara nyingi amekuwa akimsifu Putin, kumwita ni mwenye ujuzi, baada ya kiongozi huyo wa Urusi kutambua uhuru wa maeneo mawili yanayodhibitiwa na Urusi mashariki mwa Ukraine kabla ya uvamizi huo. Hivi majuzi Trump amependekeza hatolinda wanachama wa NATO kutoka Urusi ikiwa ni hawataongeza matumizi ya ulinzi, na mara kwa mara ameibua maswali kuhusu wanachama wa Marekani katika NATO. Kuhusu Ukraine, Trump amedai Putin angeweza kuivamia nchi kama angekuwa rais. Mara kwa mara amedai kuwa anaweza kumaliza vita kwa siku moja na ataileta Ukraine kwenye meza ya mazungumzo. Trump hajasema jinsi atavyopanga kufanya hivyo, lakini wataalam na wanafikiri kwamba angelazimisha Ukraine kufanya mazungumzo ya kusitisha vita kwa kukataa msaada unaoendelea. Wakati wa mjadala wa urais na Harris mwezi Septemba, Trump hakusema kama alitaka Ukraine ishinde katika vita vyake na Urusi alipoulizwa. Badala yake alijibu, "Nataka vita vikome na kuzitaka nchi hizo mbili kufanya mazungumzo. Nitakachofanya ni kuzungumza na mmoja baada ya mmoja na mwingine baada ya mwingine, nitawakusanya pamoja," Trump alisema na kusisitiza vita hiyo isingetokea kamwe. Trump alizungumza na rais wa Ukraine kwa njia ya simu mwezi Julai katika kile ambacho rais huyo wa zamani alikitaja kama simu nzuri sana. Aliahidi katika chapisho la mtandao wa kijamii baada ya wito kwamba chini ya urais wake Ukraine na Urusi zitaweza kuja pamoja na kujadili makubaliano ambayo yatakomesha ghasia na kutengeneza njia ya kuelekea kwenye ustawi. Mazungumzo ya simu kati ya viongozi hao karibu miaka 5 iliyopita yalipelekea Trump kushtakiwa kwa mara ya kwanza wakati Trump alipomsukumia Kusukuma Zelensky kumchunguza mpinzani wake wa kisiasa Joe Biden na mwanawe Hunter. Rais huyo wa zamani amekuwa akiukosoa utawala wa Biden kwa kutumia mabilioni ya dola kwa msaada wa Ukraine, wakati msaada huo ulipokuwa suala muhimu katika bunge la Congress mapema mwaka huu, huku upinzani ukiongezeka kutoka kwa wahafidhina. Trump mwenyewe alisukuma mfumo wa mkopo wa msaada kwa Ukraine. Katika mkutano wa hadhara mwezi Juni, alipendekeza msaada wa Ukraine unaweza kusitishwa ikiwa atarejea ofisini na mgombea mwenza wake. Amekuwa akizungumza upinzani wa tikiti ya GOP kwa msaada wa ziada wa Ukraine. Tovuti ya kampeni ya Trump inapongeza diplomasia ya ujasiri ya rais huyo wa zamani kama sehemu ya ahadi ya kukataa utandawazi na kukumbatia uzalendo, huku akifanya kazi ya kurudisha msimamo wetu duniani na uongozi wa Marekani nje ya nchi chini ya urais wa pili wa Trump. Harris, ambaye rekodi yake ni fupi kuliko ya Trump lakini inahusishwa na sera za utawala wa Biden, aliahidi katika hotuba yake katika mkutano wa kidemokrasia mnamo Agosti kwamba atasimama kidete na Ukraine na washirika wetu wa NATO. Utawala wa Biden umeongeza idadi ya misaada ya kibinadamu na kijeshi kwa Ukraine na kufanya kazi na washirika kuiwekea vikwazo Urusi kwa uvamizi wake. Bado majibu ya utawala haswa mapema katika vita yamekosolewa kama ya kusonga polepole, wakati upinzani wa Republican katika Congress ulipunguza zaidi msaada kwa Ukraine hivi karibuni. Wakati wa mjadala huo, Harris alipongeza kazi yake katika utawala wa Biden kuunga mkono Ukraine, akionya kwamba ikiwa Trump angali rais, Putin angekuwa ameketi hivi sasa. Fahamu kwa nini washirika wa Ulaya na washirika wetu wa NATO wanashukuru sana kwamba wewe si rais tena na kwamba tunaelewa umuhimu wa muungano mkubwa zaidi wa kijeshi ambao ulimwengu haujawahi kujulikana, Harris alimwambia Trump. Na kile ambacho tumefanya kuhifadhi uwezo wa Zelensky na Ukraine kumepigania uhuru wao. Tovuti ya kampeni ya Harris ilimwita mwanadiplomasia asiyechoka na anayefaa katika ulimwengu na kuahidi kuwa atasimama dhidi ya madikteta. Inataja mkutano wake na Zelensky kabla ya vita kuanza na inajigamba kwamba Harris amesaidia kuhamasisha mwitikio wa kimataifa wa zaidi ya nchi 50 kusaidia Ukraine kujilinda dhidi ya uchokozi wa kikatili wa Putin, wakati akifanya kazi na washirika ili kuimarisha nguvu za NATO.
Hii ni Habarishi ni kuhabarishi.
Na katika habari nyingine ambayo tuko nayo hapa katika upande wa siasa ni rais wa zamani Donald Trump anasema hatojadiliana tena na Kamala Harris. Rais wa zamani Donald Trump alitangaza Alhamisi kwamba hakutakuwa mjadala wa tatu. Trump alisikika akizungumza hivyo mwishoni mwa chapisho refu kwenye akaunti yake ya ukweli wa jamii. Mjadala wa kwanza wa urais ulikuwa mwezi Juni kati ya Trump na Rais Biden. Mshindi anaposhindwa pambano, maneno ya kwanza kutoka kinywani mwake ni "nataka kupata upya," Trump aliandika kwenye chapisho lake, akielezea uamuzi wake na kusisitiza kura ambazo hazikutajwa zinaonyesha kuwa ameshinda. Baadaye mchana kwenye kituo cha kampeni hapa Arizona, maeneo ya Tucson, alisema kwamba kwa sababu tumefanya midahalo mingi na kwa sababu ilifanikiwa, hakutakuwa mjadala wa tatu. Hata hivyo, tumechelewa sana, upigaji kura tayari umeshaanza, lakini kura za awali zilizoweza kuchunguzwa na vituo vya habari zilionyesha idadi kubwa ya wapiga kura walidhani Harris alimshinda Trump. Wakati fulani Trump alijitahidi kuzingatia ujumbe wake, akirudia madai yaliyokanushwa kwamba wahamiaji wa Haiti wanakula nyama kama mbwa na paka, akisisitiza watu hawaachi mikutano yake mapema na kusema ana dhana za mpango wa utunzaji wa afya. Harris alihutubia umati wa watu kwenye mkutano huko North Carolina Ambapo alisema yuko wazi kwa mjadala mwingine. "Naamini tuna deni kwa wapiga kura kuwa na mjadala mwingine," alisikika akizungumza hivyo. Washirika wengi wa Trump pia walisema walidhani Harris alikuwa ameibuka kidedea huko Philadelphia na katika kituo kimoja cha hapa Marekani kwamba Harris alishindwa kwa uwazi mjadala kuhusu utoaji wake, urembo wake, shirika lake la maandalizi yake, ingawa nadhani kwa msingi Rais Trump anashinda katika suala la utawala wake. Na sasa tuangalie habari nyingine ambayo inayoshika kipaumbele ya mtoto mwenye umri wa miaka 6 amuua mdogo wake mwenye umri wa miaka 2. Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 6 alimdunga kisu kaka yake au mdogo wake mwenye umri wa miaka 2 hadi kufa huko Joliet Ijumaa alasiri. Polisi walizungumza. Polisi wa Joliet waliitwa katika mtaa wa Fairway Drive kwa mtoto ambaye alikuwa amechomwa kisu. Walimkuta mvulana huyo wa miaka 2 ndani ya nyumba akiwa na majeraha mengi ya kisu, polisi walisema. Uchunguzi wa awali ulibaini kuwa mtoto huyo alikuwa amedungwa kisu cha jikoni na kaka yake mwenye umri wa miaka 6. Polisi walisema inaaminika kuwa kisu kilitokea katika chumba cha familia au barazani. Mtoto wa miaka 2 alipelekwa katika kituo cha matibabu cha Ascension St Joseph huko Joliet katika gari la wagonjwa. Alikufa akiwa hospitalini, polisi walisema. Polisi wa Joliet Sergeant Dwayne English alisema mama na nyanya wa watoto walikuwa nyumbani wakati wa kuchomwa kisu, na mama huyo alipiga simu ya 911 au tunaita 911 alipomkuta mtoto huyo. English akiwa na uhakika kama kulikuwa na watoto wengine nyumbani kando na wale ndugu wawili. Maswali mengi yalibaki Ijumaa usiku kuhusu nini haswa kilitokea. Maafisa wa upelelezi Ijumaa walikuwa bado wanajaribu kubaini ni nini kilisababisha tukio hilo, lakini English alisema kuna uwezekano kwamba majibu hapo huenda yasije kamwe. English alisema mtoto huyo wa miaka 6 alikuwa katika kituo cha polisi na maafisa Ijumaa na babu yake aliaminika kuwa pamoja naye. Polisi walisema idara ya huduma za watoto na familia ya Illinois imearifiwa na inachunguzwa kwa kuzingatia asili ya watoto wanaohusika. Kwa kuzingatia asili ya watoto wanaohusika, bado haijabainika ni hatua gani zinazofuata zinaweza kuchukuliwa. Ni uchunguzi wa kina sana, na unajua ni umuhimu kusema kwamba mioyo yetu iende kwa familia hii, kwa sababu kwa maoni yetu kila mtu katika tukio hili ni mwathirika, alisema Sergeant English. Uchunguzi wa maiti ulifanyika Jumamosi. Sababu na namna ya mwisho itaamuliwa kufuatia uchunguzi wa maiti na ripoti ya polisi. Hata hivyo, ni sera ya Will County Coroner kutotoa majina yanayohusisha uchunguzi wa vifo vya watoto. Malezi ya mtoto huyo mwenye umri wa miaka 6 yalihamishwa na kupelekwa kwa DCFS ambayo iliratibiwa na uchunguzi wa idara ya afya ya wilaya ya Will County Coroner. Huduma za usaidizi wa tathmini ya kumsafirisha mtoto kwa gari la wagonjwa hadi hospitali ya eneo kwa ajili ya kufanyiwa tathmini ya afya ya akili. English aliwataka umma kuwa na subira na uchunguzi na kutotoa hukumu. Sasa tujielekeze katika habari za kimataifa.
Wasikiliza ni habarishe ni kuhabarishe kutoka Phoenix, Arizona.
Wamarekani watatu kati ya dozen kadhaa waliohukumiwa kifo katika jaribio la mapinduzi huko DRC Congo. Mahakama ya kijeshi nchini Congo ilitoa hukumu ya kifo Ijumaa kwa watu 37 wakiwemo Wamarekani watatu baada ya kuwatia hatiani kwa tuhuma za kushiriki katika jaribio la mapinduzi. Washtakiwa hao wengi wao wakiwa ni raia wa Congo, lakini pia Waingereza, Wabelgiji na Wakanada wana siku 5 za kukata Rufaa dhidi ya hukumu hiyo kwa tuhuma zinazojumuisha jaribio la mapinduzi, ugaidi na chama cha uhalifu. Watu 14 waliachiliwa huru katika kesi hiyo iliyofunguliwa mwezi Juni. Mahakama ya Kinshasa ilinyamaza kimya huku hukumu zikisomwa, washtakiwa wakiwa wamevalia sare za magereza za bluu na njano na kuketi kwenye viti vya plastiki huku wakiwa wamejawa na huzuni. Mahakama iliwatia hatiani washtakiwa 37 na kutoa adhabu kali zaidi ya kifo katika hukumu iliyotolewa na hakimu msimamizi Maji Fredi Ehuma katika kesi ya wazi ya kijeshi ambayo ilionyeshwa moja kwa moja kwenye TV. Richard Bondo, wakili aliyewatetea wageni hao sita, alisema anapinga iwapo adhabu ya kifo inaweza kutolewa kwa sasa nchini Kongo licha ya kurejeshwa kazini mapema mwaka huu, na akasema wateja wake walikuwa na wakalimani wa kutosha wakati wa uchunguzi wa kesi hiyo. "Tunapinga uamuzi huu wa kukata rufaa," Bondo alisema. Watu sita waliuawa wakati wa jaribio la mapinduzi lililoshindwa lililoongozwa na kiongozi wa upinzani Christian Malanga mwezi Mei, ambalo lililenga ikulu ya rais na mshirika wa karibu wa rais Felix Tshisekedi. Malanga aliuawa kwa kupigwa risasi akipinga kukamatwa mara tu baada ya kutiririsha moja kwa moja shambulio hilo kwenye mtandao wake wa kijamii, jeshi la Kongo lilisema. Mtoto wa kiume wa Malanga, Marcel Malanga, mwenye umri wa miaka 21, ambaye ni raia wa Marekani, na Wamarekani wengine wawili walipatikana na hatia katika shambulio hilo. Mama yake Brittany Sawyer amesema mwanawe hana hatia na alikuwa akimfuata tu babake ambaye alijiona kuwa rais wa serikali kivuli uhamishoni. Katika miezi kadhaa tangu kukamatwa kwa mwanawe, Sawyer amekataa maombi mengi ya mahojiano na ameelekeza nguvu zake katika kutafuta pesa ili kumtumia pesa za chakula, bidhaa, usafi na kitanda. Amekuwa akilala kwenye sakafu ya seli yake ya gereza na anaugua ugonjwa wa ini, alisema. Wamarekani wengine walikuwa ni kama Tyler Thompson Jr ambaye alisafiri kwa ndege hadi Afrika kutoka Utah na Malanga kwa kile familia iliamini kuwa ni likizo, na Benjamin Ruben Zanman Pole mwenye umri wa miaka 36 ambaye inaripotiwa kumfahamu Christian Malanga kupitia kampuni ya uchimbaji dhahabu. Kampuni hiyo ilianzishwa nchini Msumbiji mwaka 2022 kulingana na jarida rasmi lililochapishwa na serikali ya Msumbiji na ripoti ya jarida la ujasusi la Afrika. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller aliwaambia waandishi wa habari mjini Washington siku ya Ijumaa kuwa serikali ya shirikisho inafahamu kuhusu hukumu hiyo. Idara hiyo haijatangaza kuwa Wamarekani hao watatu wamezuiliwa kimakosa na hivyo kufanya iwezekanavyo kuwa maafisa wa Marekani watajaribu kufanya mazungumzo ya kurejea kwao. "Tunaelewa kuwa mchakato wa sheria nchini DRC unaruhusu washtakiwa kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama," Miller alisema. Wafanyakazi wa ubalozi wamekuwa wakihudhuria mashauri haya huku wakipitia mchakato huo. Tunaendelea kuhudhuria na kufuatilia kwa karibu yanayoendelea. Thompson alikuwa amealikwa katika safari ya Afrika na Malanga mdogowe, mchezaji mwenzake wa zamani wa shule ya upili katika kitongoji cha Salt Lake City, lakini ratiba ya safari inaweza kuwa ilijumuishwa zaidi ya mtazamo. Wachezaji wenzake wengine walidai kuwa Malanga alitoa hadi 100,000 dola za Kimarekani ili kuungana naye kwenye kazi ya ulinzi nchini Kongo. Familia ya Thompson inashikilia kuwa hakuwa na ufahamu wa nia ya mzee Malanga, hana mpango wa harakati za kisiasa na hakuwa na mpango wa kuingia Kongo. Mama yake wa kambo Miranda Thompson aliambia The Associated Press mwezi Mei. Thompson wamekuwa wakifanya kazi na wakili katika jimbo lao la Utah ili kuwahimiza maafisa wa Marekani kuingilia kati.
Seneta wa Utah wa Marekani Mitt Romney na Mike Lee tunaendelea kufanya kazi na Wizara ya Mambo ya Nje ili kupokea taarifa kuhusu kesi hii, Lee aliambia AP siku ya Ijumaa. Hii ni hali ngumu sana na ya kutisha kwa familia zinazohusika, ofisi ya Romney ilisema katika taarifa iliyoandikwa. Ofisi yetu imekuwa ikishirikiana mara kwa mara na idara ya jimbo na itaendelea kufanya hivyo. Mwezi uliopita, mwendeshaji mashtaka wa kijeshi Luteni Kanali Innocent Rajab alitoa wito kwa majaji kuwahukumu kifo washtakiwa wote isipokuwa mmoja ambaye anasumbuliwa na matatizo ya kisaikolojia. Mapema mwaka huu Kongo ilirejesha hukumu ya kifo na kuondoa usitishaji uliodumu kwa zaidi ya miongo 2, huku mamlaka ikipambana kuzuia ghasia na mashambulizi ya wanamgambo nchini humo.
Hii ni Habarishe ni kuhabarishe.
Na sasa tujielekeze huko Afrika Kusini. Makamu wa Rais wa Afrika Kusini aendelea vizuri baada ya kudondoka jukwaani. Afya ya makamu wa rais wa Afrika Kusini Paulo Mashatile inazidi kuimarika hata baada ya kuondoka jukwaani wakati anasoma risala siku ya Jumamosi mchana. Mwakilishi wa jimbo la Limpopo aliambia shirika la habari la Afrika Kusini. Mashatile alikutwa na kadhia hiyo wakati akisoma risala katika hafla ya kumshutumu kiongozi wa jadi katika eneo la Tzaneen liliopo katika jimbo la Limpopo, kilomita 412 kaskazini mashariki. Afya ya makamu wa rais wa Afrika Kusini Paulo Mashatile inazidi kuimarika hata baada ya kuondoka jukwani wakati anasoma risala siku ya Jumamosi mchana. Mwakilishi wa jimbo la Limpopo aliambia shirika la habari la Afrika Kusini. Mwakilishi wa jimbo la Limpopo ambaye pia ni daktari ameiambia chombo cha habari kuwa hali ya Mashatile ilizidi kuimarika licha ya kuzidiwa na joto wakati akielekea kumaliza kusoma risala yake. Makamu wa rais anaendelea vizuri, yuko chini ya uangalizi wa timu ya madaktari wake. Nilikuwa nao, yuko sawa kwa sasa, hakuna haja ya kuhofia chochote, alisema Ramathuba.
Hii ni Habarishe ni kuhabarishe.
Na katika habari zingine za kimataifa, Uturuki yataka uchunguzi wa kina ufanyike juu ya mauaji ya mwanaharakati wa Uturuki. Mkurugenzi wa mawasiliano katika ikulu ya Uturuki Fahrettin Altun ametaka Marekani kuchunguza mauaji yaliyofanywa na Israel dhidi ya mwanaharakati Aysenur Ezgi Eygi ambaye pia ana uraia pacha wa Marekani na Uturuki. Israeli ilimlenga ili kuwanyamazisha wale wote wanaopaza sauti zao dhidi ya manyanyaso wanayofanyiwa Wapalestina, alisema Altun katika ukurasa wake wa X, akisisitiza kuwa tayari Uturuki ilikuwa imeanzisha uchunguzi kuhusu mauaji ya Aysenur. Altun alisema, tunataka uchunguzi wa kimataifa kwa kuwa Aysenur alikuwa raia wa Uturuki na Marekani. Marekani ni lazima ifanye hivyo na kuishinikiza mamlaka ya Israeli kuwajibika. Ni lazima kwa jumuiya ya kimataifa kuacha tabia ya kupuuzia mauaji ya kimbali yanayofanywa na Israel. Mauaji ya kishahidi ya Aysenur ni mfano tosha wa namna Israeli inavyoendelea kutokujali. Nafsi nzuri kama ya Aysenur ambayo haiwezi kustahimili uonevu zitaingia katika historia kama mashujaa wa kweli waliopigania haki. Tunaheshimu sadaka yao na kumbukumbu zao kutoka chini ya mioyo yetu. Eygi aliuawa wiki iliyopita na majeshi ya Israeli katika eneo la West Bank wakati akishiriki maandamano ya amani dhidi ya makazi haramu ya Wayahudi katika eneo la Beiteinu Nablus. Chuo Kikuu cha Kitaifa cha Najah huko Nablus kilithibitisha kwamba aliuawa kwa Risasi kichwani, huku siku ya Ijumaa mwili wake ulirejeshwa Uturuki kwa uchunguzi zaidi na mazishi. Matokeo ya awali kutokana na uchunguzi huo uliofanywa katika taasisi ya tiba uchunguzi wa Izmir ulifichua jeraha la kichwa iliyosababishwa na jeraha la risasi kwenye sikio la chini. Sababu ya kifo ilirekodiwa kama kuvunjika kwa fuvu, kuvuja damu kwa ubongo na uharibifu wa tishu za ubongo. Ilithibitishwa kuwa kulikuwa na jeraha la risasi kichwani mwake, lakini hakuna jeraha la kutokea. Vipande vya nyama vilivyopatikana kwenye kichwa vilichukuliwa kwa uchambuzi. Mashuhuda wanasema kuwa Eygi alikuwa mwenye shamba la mizeituni mbali na eneo kuu la maandamano alipouawa kwa kupigwa risasi. Kulingana na kikundi cha ICM kinachoongozwa na Wapalestina cha kupambana na uvamizi, Eygi alilengwa kwa makusudi kabisa na mshambuliaji huyo wa Kiisrael. Shahidi wa mauaji hayo na mwanaharakati wa Israeli ambaye ameshiriki katika maandamano dhidi ya makazi haramu alisema mwanajeshi aliyempiga risasi Eygi alikuwa karibu kabisa na Eygi. Wizara ya mambo ya nje ya Palestina ilisema mauaji ya Eygi ni matokeo ya moja kwa moja ya utekelezaji wa maagizo ya wanasiasa wa Israeli ya kuwaua Wapalestina na wanaharakati wa mshikamano. Wizara hiyo ilitaka serikali ya Israeli kuwajibika kikamilifu kwa uhalifu huo ambao ulithibitisha mipango yake iliyotanguliwa ya kuzidisha hali hiyo ili kugharamia miradi yake ya kikoloni katika maeneo yote ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu. Na katika habari zingine za kimataifa, mshambulizi wa rais wa Komoro afariki akiwa gerezani. Mwanamume aliyemshambulia rais wa Komoro Azali Assoumani kwa kisu na kumjeruhi kidogo amepatikana amefariki gerezani. Mwendesha mashtaka wa kitaifa alisema Jumamosi, siku moja tu baada ya tukio hilo. Alitengwa katika seli ili atulie jana baada ya kukamatwa. Wachunguzi walikuta mwili wake usio na uhai ukiwa umelala sakafuni. Daktari alitangaza kuwa amefariki. Ali Muhammad aliambia mkutano wa waandishi wa habari. Uchunguzi umeanzishwa ili kubaini chanzo cha kifo chake, aliongeza. Msemaji wa serikali Fatima Ahmad alisema Jumamosi kwamba Assoumani mwenye umri wa miaka 65 alikuwa nyumbani na familia yake na anaendelea vizuri sana. Shambulio hilo lilitokea wakati wa mazishi ya kiongozi mashuhuri wa kidini. Kisu hicho kilijeruhi mkono wa rais, lakini mshambuliaji alizuia na mwombolezaji mwingine, walioshuhudia walisema. Naam, na hapa ndipo naweza kufikia tamati baada ya kuweza kujuza yaliyojiri ndani ya wiki nzima, na hizo ndizo zilizokuwa habari kuu zikishika kipaumbele. Basi sina budi ya kutia nanga na kukuacha ukiwa katika siku iliyokuwa njema kabisa, na uweze kuimalizia wikendi yako vyema na kulianza juma lijalo lenye kheri na baraka tele. Kwa majina yake Mwenyezi Mungu, sina budi ya kusema masalam.